Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo duniani, endelea kusubscribe YouTube Sheikh Sharifu Majini International, Instagram Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini. Leo nataka nikupe faida ya dua moja muhimu sana, ambayo dua hii ukiitumia katika maisha yako basi itakufanya uweze kutoboa maisha. Utatoboa maisha yako na utakuwa uko vizuri kabisa katika maisha. Lakini dua hii nenda kwa shekhe, ustazi, maalim yoyote ambaye anajua kusoma dua, alafu mwambie naomba unisomee dua hii. Na kama utakuwa unajua kuisoma mwenyewe, basi utaisoma kwa utaratibu ufuatao ndani ya siku 7. Kama unataka kutoboa maisha, unataka kufanikiwa maisha, unataka kufaulu katika jambo lolote, unataka kuwa miongoni mwa watu wenye maisha mazuri, basi utasoma dua hii inaitwa Hizbu Nasir. Hizbu Nasir ni dua mujarabu sana, ambayo ukisoma basi inakutatulia maisha yako, ama ukisomewa ndani ya siku 7. Utachukua udhu, na baada ya kuchukua udhu utaswali rakaa 2, na baada ya kuswali rakaa 2 na waitu sunnatil haja, utaswali rakaa 2. Utaamka usiku kama ni saa 9 ya usiku, basi utaswali rakaa 2, kisha utasoma Hizbu Nasir. Dua hii utaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, alafu inakuja inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Alafu utakuja utasema wakana indallahi wajiha. Hii wakana indallahi wajihan, wakana indallahi wajihan utairudia mara 21. Alafu utaendelea utasema wajihan fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabin, utairudia mara 21. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda, fatara as-samawati wal arda. Alafu utasema bismillahir rahmanir rahim, utairudia mara 21. Hii bismillahir rahmanir rahim utaisoma mara 21. Alafu utasema nasru minallahi wa fathu qarib wa bashiril mu'minin, nasru minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin, utaisoma mara 21. Kisha unaendelea ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyin man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Utasoma ayat kursi mpaka mwisho wa aya. Ukishasoma ayat kursi utasoma bismillahi. Ukishasoma bismillahi kisha utasema lau anzalna hadha alqur'ani mpaka mwisho wa aya hii. Na ukimaliza basi utakuja tena, kuna maneno ambayo utayasema: uidhu nafsi billahi ta'ala min kulli ma yasma'u biudhnaini wa yubsiru bi'ainaini wa yamshi birijlaini wa yabtishu biyadaini wa yatakallam bishafataini hasamtu nafsi billahi alkhaliqul akbar min sharri ma akhafu wa ahdhar min aljinni wal insi, ili Mwenyezi Mungu akuepushe na shari za majini na shari za kibinadamu. Wako majini ambao wanafunga riziki ya wanadamu na wako wanadamu ambao wanafunga riziki za wanadamu wenzao. Utasomewa kitabu hiki ndani ya siku 7. Utasomewa kitabu hiki ndani ya siku 7. Mbele kuna dua ambazo utaelekezwa za kuomba: Allahumma rabban nas adhhib al-ba'si ishfi anta shafi wa afi anta muafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama ya kafi ya wafi ya kafi ya wafi ya hamid ya majid Irfa anna kulla ta'bi shadid, wakfini min alhaddi walhadid walmaradhi shadid waljaysh aladid, waj'al li nuran min nurika, waj'al li nuran min nurika. Ukisoma dua hii Hizbu Nasiri, basi Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo yako na unafungukiwa katika kila hatua ya maisha yako, unafungua milango ya riziki. Usomewe mara 7 kwa utaratibu mzuri, basi utatoboa maisha na maisha yako yatakuwa ni maisha mazuri kabisa. Kila aliyesomewa dua hii amefaulu maisha na ametengenekewa. Dua mustaajab, ukisikia ndio hii. Alamsiki, endelea kusubscribe YouTube Sheikh Sharifu Majini, mtafute shekhe, mtafute mwalimu, nenda kwa shekhe, nenda kwa ustazi akusomee Hizbu Nasir. Asante sana.